Aliyekuwa mkurugenzi wa halmashauri ya Kigoma Ujiji mkoani Kigoma, Bwana Athmani Francis Msabila na wenzake 11 wanaotuhumiwa kwa makosa manane yakiwemo ya uhujumu uchumi na kuisababishia serikali hasara ya milioni 467 wanatarajia kupanda kizimbani kujitetea kwa siku 5 kuanzia Jumatatu ya Juni 9 mwaka 2025 katika mahakama ya hakimu mkazi mkoani Kigoma. Wakili mwandamizi wa serikali kutoka ofisi ya mashtaka makao makuu Patrick Mwita ameiambia George Marato TV mjini Kigoma kuwa uamuzi huo umetolewa na mahakama ya hakimu mkazi mkoani Kigoma baada ya mahakama kuona washtakiwa wote wana kesi ya kujibu. Amesema katika shauri hilo lenye namba 5546 la mwaka 2024 linamhusisha aliyekuwa mkurugenzi Kigoma Ujiji, watumishi wa sekretarieti ya mkoa wa Kigoma na ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI. Tayari mashahidi 20 wa upande wa mashtaka wametoa ushahidi wao wa kesi hiyo yenye mvuto mkubwa, vikiwemo vielelezo.
Shauri hilo mahakama imeona washtakiwa wote 11 wana kesi ya kujibu na hivyo wataanza kujitetea kuanzia Jumatatu kwa muda wa siku 5, kwa sababu shauri hili limepangwa kwa ajili ya kusikilizwa kuanzia tarehe 2 mpaka tarehe 13 mwezi wa 6 mwaka 2025. Kwa mantiki hiyo, upande wa mashtaka ulileta mashahidi 20 na vielelezo 29 kutetea shtaka, ambapo washtakiwa wanashtakiwa makosa 8. Kati ya hayo yapo makosa ya kughushi, makosa ya matumizi mabaya ya ofisi, makosa ya utakatishaji fedha haramu pamoja na kuisababishia serikali hasara.
Wakili huyo msomi wa serikali amesema kugundulika kwa upotevu huo mkubwa wa fedha za umma ni kutokana na ziara ya Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa aloifanya mwaka 2023 mkoani Kigoma.
Shauri hili linatokana na ziara ya Waziri Mkuu aliyoifanya mwaka 2024 2023 ambapo ilionekana kiasi cha shilingi milioni 467 zilihamishwa kwa njia ya udanganyifu kutoka akaunti ya Amana iliyopo Hazina pamoja na TAMISEMI kuja halmashauri ya Kigoma Ujiji, wakionyesha kwamba kiasi hicho cha pesa ni bakaa ya miradi ya maendeleo ambayo ilitakiwa Kigoma Ujiji izipate kwa ajili ya matumizi ya kuvuka mwaka, wakijua wazi kwamba kiasi hiko ni uongo kwa kuwa hawakuwa na bakaa ya kiasi hiko cha pesa cha kuvuka mwaka, na matokeo yake kiasi hiko cha pesa kinaonekana kwamba kilitumika kwenye shughuli zao binafsi, lakini pia walifanya udanganyifu katika nyaraka mbalimbali za serikali kuonyesha kwamba baadhi ya vifaa hasa makontena ya kununulia taka ngumu ya thamani ya shilingi milioni 180 pamoja na vifaa vya ujenzi vyenye thamani ya shilingi milioni 229, vifaa hivyo vimenunuliwa na vimepokelewa katika halmashauri ya manispaa ya Kigoma Ujiji, wakati vifaa hivyo havikununuliwa na havikupokelewa. Kwa mantiki hiyo, uchunguzi ulifanyika na washtakiwa mwanzoni mwa mwezi wa pili 2024 walifikishwa mahakamani na kesi yao ilisikilizwa mpaka leo hii ambapo mahakama imetoa maamuzi madogo kwamba washtakiwa wote wamekutwa na kesi ya kujibu, hivyo wanapaswa kujitetea.
GMTV.